Karibu kwenye madhabahu ya Mungu, madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Naitwa Apostle Johaness John, na leo tunapata andiko kutoka Ezekieli sura ya 36 mstari wa 26. Nasoma kwa jina la Yesu kwamba nami nitawapa ninyi moyo mpya, nami nitatia roho mpya ndani yenu, nami nitatoa moyo wa jiwe uliomo ndani ya mwili wenu, nami nitawapa moyo wa nyama. Nataka nikwambie mtu wa Mungu kwamba inawezekana kila chochote unachokifanya kwamba umekuwa ukisikia uzito, umekuwa ni mtu ambaye muda mwingine unafanya maamuzi lakini yasiyofuata busara, unafanya vitendo ambavyo vinaleta aibu. Sasa maisha yako ya hapa duniani usipoweza kugundua siri na wapi upate msaada wa kusaidia ili ubadilike na ufanye mambo ya msingi kwenye maisha, utajikuta kila siku unakuwa hufanikiwi. Unashangaa ungepanga kwamba ufungue biashara, ungepanga labda ninunue kiwanja nijenge nyumba, ningepanga kwamba nifanye kitu ambacho kitaweza kunifanya nipige hatua nizidi kufanikiwa, lakini kwa sababu umeshapachikwa moyo wa jiwe, hausikii, hauambiliki, hauelewi na hakuna chochote kile unachokifahamu au unachokisapoti. Unashangaa ni rahisi sana kutofanikiwa na kutokuwa mtu mkuu hapa duniani. Nataka nikwambie mtu wa Mungu kwamba maisha yako ya hapa duniani lazima uwe tayari kubadilika. Lazima uwe tayari kujifunza baadhi ya siri na kufungua moyo wako, kuondolea ile hali ya vizuizi, hali ya kuchoka, hali ya kukata tamaa, hali ya kujiona mnyonge, mdhaifu na ambaye hawezi jambo lolote, na uanze kujiona wa thamani, bora na atakayefanikiwa sana hapa duniani. Mimi naitwa Kocha Johaness John. Napenda sana ufanikiwe, napenda sana usijue siri, napenda sana maisha yako yazidi kufanikiwa usiku na mchana. Asante sana, nawapenda sana. See you on the next lesson.